Wajasiriamali, wafanyabiashara na wawekezaji wa Tanzania wamelalamikia utitiri wa kodi kuwa ni chanzo cha wao kufilisika na kushindwa kuwekeza nchini. Wakizungumza leo Julai 19 mwaka 2024 jijini Mwanza kwenye semina ya mafunzo kwa wafanyabiashara, wajasiriamali na wawekezaji wa Tanzania na makundi mengine iliyokuwa imeandaliwa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC, wamesema utitiri wa kodi huo unakwamisha na kurudisha nyuma wawekezaji wa Tanzania, hivyo kuomba serikali kuangalia suala hilo kwa jicho la pili.
Weka kiwanda Tanzania anagombana na serikali, watakuja NEMC, watakuja OSHA, watakuja TBS, watakuja watu wa Barcode, watakuja watu wa Service Levy, atakuja leseni ya biashara, atakuja mkemia mkuu, atakuja TRA, atakuja Bonde la Ziwa Victoria, atakuja Brela, atakuja TIC, atakuja fire. Siku 30 za kufanya kazi unadili na serikali kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30. Huwezi kupata nguvu, huwezi kufikiria kupanua biashara. Unafikiria kujibu maswali ya TRA, maswali ya fire. Huyu fire amefika anasema hiki ni kiwanda, huyu NEMC anasema hapa anatafuta consultants. Tena tumekuwa na shida wafanya biashara. Bado mna kazi kubwa ya kuwasaidia wafanyabiashara, lakini hamna uwezo wa kuwasaidia kwa sababu taasisi nyingi zimejikita kuwabana wafanyabiashara ambao wanataka kuinuka.
Kuja katika uwekezaji wa ndani, sisi wa Tanzania kuna changamoto kubwa mno ukiwa mwekezaji wa ndani. Watakuja watu sehemu mbalimbali, sekta nyingi za serikali zitakufuata, utalipa hichi, utatoa pesa hii, mpaka utakata tamaa katika uwekezaji wa hiko kitu. Kwa hiyo kwa TIC tukiingia kwenu, msaada wenu utakuwa ni upi?
Kwa kweli swala la ulindaji wa viwanda vya ndani ni shida kwa TIC. Tunaomba msaidie hilo. Tunakuwa na tunazalisha hizo hizo bidhaa ambazo tunaitoa kwa wenzetu huko kama China, lakini tunazalisha hapa, lakini bado wenzetu wanazileta nchini na tunalipa kodi kubwa. Kwa hiyo tunaomba msaidie hilo sana.
Akijibu kero hizo, Meneja Uhamasishaji na Uwekezaji ndani ya nchi TIC Felix John amesema changamoto ya uwepo wa utitiri wa kodi na wafanyabiashara kubanwa wamelichukua na kuahidi kulifanyia kazi kwa kukaa na kuishauri serikali namna ya kuwapunguzia.
Watu wa fire na kadhalika, na kwamba wanampotezea muda wa uzalishaji, muda wa kufanya kazi. Sisi Kituo cha Uwekezaji Tanzania ni investment facilitators, wawezeshaji uwekezaji. Nikwambie ndugu yangu Bwana Charles, hili tumelisikia na tumelisikia pengine, na kwa sababu tuna jukumu hilo la kuishauri serikali kuhusu sera ya uwekezaji na mambo yanayohusu uwekezaji hapa nchini, tumelichukua. Lakini pili, ili nisiende kwenye specifics kwa sababu nadhani ulikuwa na faili kabisa, baada ya semina hii tuweze kukutana ili tuweze kujibu specific questions, tuweze kuchukua specific issues kwa ajili ya kukusaidia kuzitatua katika mamlaka husika. Zinawabana wafanyabiashara. Hilo linafanana na hilo ambalo tayari nimekwisha nifafanua. Ni specific kwa sababu na evidence tutaweza kuongea, na lengo ni kuhakikisha kwamba tunasaidia kutatua changamoto hizo kama sio kuziondoa kabisa. Ili kupata vivutio, unapopata changamoto ya vivutio, wasiliana na ofisi yetu. Ukitembelea ofisi yetu ya kanda, watawasiliana nasi hata kupitia makao makuu. Na sisi tunao station officer wa taasisi zote zile na wenye uwezo wa kufanya maamuzi, na wako pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe mwekezaji unatekeleza mradi wako bila kuwa na changamoto.
Naye Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Dr. Tausi Kida amewataka wafanyabiashara, wajasiriamali na wawekezaji wa Tanzania kuangalia namna ya kuwekeza kanda ya Ziwa katika sekta mbalimbali ili kupunguza lindi la umaskini na changamoto ya ajira kwa vijana.
Kwa hiyo niseme nini? Niseme kwamba sisi kwanza kituo chetu cha uwekezaji cha TIC, lakini hata Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, tuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasapoti uwekezaji wa ndani na wa nje ya nchi.
Na tuko kuwaeleza fursa zilizopo, lakini vile vile kuweza kuwaunganisha na wawekezaji wengine wa nje ambao wana mitaji na wako tayari kushirikiana na wawekezaji wa ndani. Na ukiangalia data zetu za ujumla unakuta kwamba kwa mwaka tu kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu kama nchi tumeweza kusajili miradi 707 ambayo jumla ya dola mitaji ya bilioni dola 6.5 imeweza na au itaendelea kuwekezwa nchini. Na hii ukiangalia tu na mwaka uliofuata tayari ni jump karibu ya asilimia 99 kulinganisha na miradi 369 ambayo iliwekezwa kwa mtaji wa dola bilioni 5.3 kwa mwaka ule uliopita.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.